Hakika sitoshangaa, hakika sitopigwa na butwaa msimu unaokuja, klabu ya Simba Sport wakiwa fit 100%, wana kikosi cha kuwania ubingwa wa ligi kuu. Hakika sitashangaa wachezaji ambao walionekana ni wa kawaida ndani ya klabu ya Simba Sport kuonekana wa muhimu sana kwa msimu wa 25 26, na hii inakuja baada ya kocha Fadlu Davids kuweka programu maalumu ya mazoezi, kuweka fitness hadi juu, lakini pia kuweka sheria kali ambazo zinakwenda kuwaumiza wale ambao walikuwa ni watovu wa nidhamu, hasa kwenye kufanya mazoezi, kwenye kuwasili mazoezini, kufanya makosa ya kujirudia rudia uwanjani na makosa mengine kadha wa kadha ambayo yanafanana na hayo, na faini yake ni kubwa sana. Na kitu ambacho Simba wamekifanya baada kwanza ya kuweka ratiba rasmi ya mazoezi kule na kuweka michezo yao sita ambao watakuwa ni ya pre-season, michezo itakuwa ambayo Simba Sport haijalishi anacheza na nani, atabidi kuonesha 100%. Fadlu Davids amewambia wachezaji yeye hadi sasa hizi hajui superstar ni nani, anaona wachezaji wote ni wapya. Kwa hiyo usipojituma kwenye mazoezi msimu unaokuja au useme msimu huu mpya, unashindwa kupata namba, hata kama msimu uliopita ulikuwa superstar wa klabu ya Simba Sport. Amewaambia kabisa hapa, tunajua wachezaji kama kina Charles Ahoua ambao wana matarajio makubwa ya kuchukua ile MVP wa ligi kabisa. Ni message kwao kwamba msimu huu ni wa moto sana, na hii inakwenda kuifaidisha klabu ya Simba Sport, na kubwa zaidi ni ile program la harumu ambayo amewatumia wachezaji na aliwapa mapema sana ya kurejesha fitness. Ndio maana unaona wakina Yusuf Kagoma wapo fiti 100%, na aliwaambia kabisa kwamba yeye ahitaji lele mama kwenye mazoezi ya Simba Sport. Umeona wameanza kuchapisha mambo kadha wa kadha, lakini michezo yao sita ambayo watakwenda kucheza, mchezo dhidi ya Ismailia, mchezo dhidi ya Al Nasib, mchezo dhidi ya Pyramids, kuna mchezo dhidi ya African D Club. Hii ni kama academy, lakini Simba Sport wanataka kuitumia ya pale, na michezo mingine kadha wa kadha ambayo wanakwenda kuicheza, mchezo wa dakika 120 ambayo itawasaidia wachezaji wa Simba Sport kulikava na kuweka mbinu sawa ambazo wanabidi kuzitumia. Na pia Simba Sport wamemtambulisha mchezaji mpya ambaye halikuwa hajatambulishwa na ndio mchezaji wa mwisho kabisa kutambulishwa na klabu ya Simba Sport. Hapa tunamzungumzia Kazamoni Banka. Huyu ni kiungo namba 6 ambaye anakuja ndani ya klabu ya Simba Sport. Tunachomwombea aje afanye vema na tusubiri tuone yapi yanakwenda kutokea, kwa sababu ni mtu kwelikweli. Lakini pia nilikuwa nikiwatazama wachezaji kama Alassane Kante ni mchezaji kwelikweli, yule beki wa kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns ni mchezaji kwelikweli. Hofu yangu tu bado ni kwa yule mchezaji kutoka taifa la Kenya na ambaye ni tozi kwelikweli. Tunasubiri tuone kipi anakwenda kutuhofa msimu unaokuja, lakini Simba Sport hadi kufikia sasa mimi sina deni nao. Kilichobaki ni wachezaji ambao wamesajiliwa, tuone kipi wanakwenda kukifanya. Wewe shabiki wa Simba, niambie kwenye comment hapo, unahisi Fadlu Davids hanakosea kuwawekea sheria kali za kuwabana wachezaji au unahisi wapi anakwenda kupatia msimu unaokuja? Na unaweza kuniambia kwenye comment hapo, wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani? Hapa ni The Sport na tunaendelea kukupa taarifa za uhakika kuhusiana na klabu yako pendwa ya Simba Sport. Tutakutana wakati mwingine. Asante sana, asante shabiki namba 1 wa Simba Sport, asante.